Leo ni mwendo wa bandika bandua, ni kufa na kupona, uso kwa uso. Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca saa 10 kamili jioni, uso kwa uso wanakutana wa mwamba hawa kuonyeshana ubabe. Hakuna cha Waarabu, hakuna cha Waafrika. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mechi ya leo, anahitaji alama tatu mapema, hataki kupoteza muda. Waarabu wana sifa kubwa, lakini yeye anahitaji kuondoka na ushindi, kwa sababu kocha anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo. Ameamua kuja na kikosi hiki aweze kuiangamiza mapema Wydad Casablanca. Nikusii, kabla sijakupa uhondo wote, kama ni mpya katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote, nikusii uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kujipatia habari zetu za moto moto za kimichezo pasipo shida yoyote. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mechi ya leo, kombe la klabu bingwa Afrikani. Ameamua kuja na kikosi hiki aweze kuangamiza Wydad Casablanca mapema katika kipindi cha kwanza. Golini kocha Robertinho anaenda kumweka Beno Kakolanya, golikipa bora, golikipa namba 2 ni baada ya Aishi Manula kupata majeruhi. Kwa hiyo anamwamini Beno Kakolanya, leo atakaa golini hapo aweze kuzuia mipira, aweze kudaka mipira hatari. Kocha anafahamu Beno Kakolanya, kwa hiyo ni golikipa bora, leo atakaa golini. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwepo Shomari Kapombe, mzee wa spidi, mzee wa asisti, mzee wa moto moto, hakuna siyemjua, mwenye spidi nyingi, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club. Shomari Kapombe atakuwa beki wa pembeni kulia, mwamba kutoka katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein aka Shabalala, mwamba mwenye spidi, mwamba mwenye asisti, akikamata mpira popote anapohitaji kupita na ni lazima apite. Beki wa pembeni kushoto Mohamed Hussein, hakuna siyemjua aka Shabalala. Mohamed Hussein leo lazima wapeleke moto Waarabu Wydad Casablanca. Lakini pia mabeki wa katikati atakuwepo Henock Inonga aliyewafunga Yanga katika mechi ya dabi. Mwamba Henock Inonga alifunga goli la kichwa. Mwamba huyu aliyewachomeka Young African goli ni mwamba huyu Henock Inonga, atakuwepo katika eneo la mabeki wa katikati, mwamba ambaye anafanya ulinzi wa kutosha. Anakaa katika eneo lake la ulinzi, anafanya vizuri Henock Inonga. Lakini hatakuwa peke yake, atasaidizana na Joshua Onyango, sura kauzu, miaka midogo, mwamba akikuangalia lazima ukimbie. Waarabu leo wataogopa sura yake na watamkimbia. Joshua Onyango jitu jitu likikuangalia mwenyewe lazima uogope, atakuwa katika eneo hiyo ya mabeki wa katikati Joshua Onyango. Lakini eneo la kiungo atakuwepo Krasto Edward Nyoni, huyu mwamba kutoka katika klabu ya Simba. Kocha anafahamu umuhimu wake, anafahamu umuhimu wa mchezaji huyu, kwa hiyo leo anaenda kuanzisha katika kikosi cha Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini hatakuwa peke yake, atasaidizana na Mzamiru Yassin, mwamba mwenye assist, mwenye chenga, mwenye michezo mizuri, kila mmoja anamjua Mzamiru Yassin. Lakini kiungo cha juu atakuwepo Saido Ntibazonkiza, mwamba mwenye assist nyingi katika klabu ya Simba Sport Club. Kocha anafahamu, kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo leo atakuwa katika eneo la kiungo cha juu, ataenda kumwanzisha katika mchezo huu dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini winga wa kulia atakuwepo Kibu Dennis aliyemchomeka msumari, Diarra alimpelekea moto bonge la goli, bonge la shuti, Diarra akashindwa kulidaka na hatimaye likaingia katika nyavu. Kibu Dennis, ukiwaambia Yanga kuhusiana na Kibu Dennis watakuogopa, wanamjua Kibu Dennis mwamba aliyowapelekea moto huyu Kibu Dennis kutoka katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, mwenye assist nyingi. Clatous Chama atakuwepo katika hiyo eneo la winga wa kushoto. Winga wa kushoto atakuwepo Clatous Chama, mwamba mwenye assist nyingi katika klabu ya Simba. Na eneo la ushambuliaji atakuwepo Jean Baleke, mzee huyu lazima leo awachomeke msumari wa nguvu hawa Wydad Casablanca, lazima leo awachomeke Waarabu, lazima awafunge Waarabu. Baleke, Jean Baleke, mwamba amekuwa wa moto sana sasa hivi, kila siku uwezo wake unazidi kupamba moto. Jean Baleke leo naye anaenda kuanza katika kikosi cha Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Leo hakuna cha Waarabu, msemo wa Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu, na hatimaye leo itatimia. Waarabu watalia kilio kama cha watoto, kwa sababu watafunga magoli mengi kama mvua na alama tatu za kibabe zitaachwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Sam Media Online TV, ni kusitu kama ni mpya, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana, na unaweza ukatoa comment yako, tutakujibu. Na hii ni Sam Media Online TV.